Hello, karibu tena kwenye Tips Podcast. Kwa majina mimi naitwa Mussa Baba's, ni mjasiriamali na mwekezaji, lakini watu wengi nadhani mmezoea kuniona kama host wa MYOD Podcast, lakini wengine pia mmeniona kwenye Connectors Club kama ushawahi kuattend. Nafurahi sana leo kuwepo hapa na my brother Carlton. Nipo hapa kwa sababu nadhani hili ni jukwaa zuri sana la vijana kuja hapa kujifunza, kuelimika, lakini pia kupeana mishemishe mbalimbali. Unajua bwana, ukiona vijana wenzako wanafanya kitu gani, inakuwa rahisi na wewe pia kuwa motivated kufanya hivyo vitu. So yeah, kama nilivyosema, nipo kwenye MYOD Podcast na pia nilifanya podcast na bwana Carlton hapa. So kama utakuwa interested, ipo kwa lugha ya Kiingereza, itakuwa posted pia kwenye channel yetu sisi ya YouTube ya MYOD Podcast. With that being said, please nakuomba usubscribe kwa Tips Podcast, pia ufollow na ulike hii podcast and follow me as well. Instagram natumia Buzz for Real, lakini pia unaweza kufollow podcast yetu inaitwa MYOD Podcast on Instagram.
Kama ulivyosema, usisahau kusubscribe kwenye Tips pamoja na MYOD. Sio?
Kweli kabisa.
I mean, it's one of the other podcast za Tanzania ambazo nazo zinafanya vizuri na zinatoa a lot of informative education to the youth.
Ndio.
So kama unataka kujifunza, I believe, mi naamini wengi wanasema changamoto Kiingereza, lakini naamini ukitilia nguvu kidogo huwezi kuelewa. Yaani ushindi kuelewa kilichoongeleka. Naelewa. Kwa kama ni madini unaweza kwenda kuyapokea pia hata kama ni Kiingereza.
Yeah, and the funny thing, unajua director wetu sisi ambaye anatutengenezea episode zetu hajui kuongea Kiingereza, lakini ana edit kwa Kiingereza.
Naam. Lakini
So ile kwenye kuedit tu ile, yeye mwenyewe ameanza kujifunza Kiingereza kupitia kuedit.
kweli.
So unaweza ukaja pale ukawa hauelewi kila kitu, lakini ukapata tu value ya kujifunza Kiingereza just by kuangalia na kusikiliza.
Ndio. Kuangalia na kusikiliza.
Yeah.
True.
Huwezi kutoka mtupu ukija MYOD Podcast.
Huwezi kutaka mtu either lugha au kilichoongelewa ndani.
Exactly.
Asante sana kwa kuja na I'm hoping tutajifunza mengi kutoka kwako.
Na
Tuanze kabisa kwanza kwa kuongelea MYOD, Make Your Own Destiny.
ndio.
Safari hii ilianziaga wapi?
Safari ya Make Your Own Destiny, kama kwa watu ambao wanatufuatilia, tupo watu wawili. Nipo mimi, nipo na ndugu yangu anaitwa Muntasir, lakini wengi wanamfahamu kama Monty. Ehe. So ilikuwa ni mwaka 2020, nilikuwa nipo zangu tu hapa Dar es Salaam, sina hilo hali ile.
Kwa mishe zako.
Ehe, ni mishe zangu, naendelea na maisha yangu. So Muntasir akanipigia simu. Ananiambia, "Bwana Musa, unajua sasa hivi kuna World Cup Qatar." Anambia, "Eh, ndio. Lakini mimi nina tickets nyingi hapa." Kipindi hicho baba yake alikuwa ni secretary wa Wizara ya Michezo.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nadhani huwa kuna ticket ambazo huwa zinatoka za wizara. Ehe. Kwa sasa kama nipa opportunity, maana kuna ticket hapa za kuangalia mechi, kuna mechi za nusu finali, mechi za makundi. Unaonaje tukienda wote? Upo interested? Una muda? Nikiangalia mimi mambo yangu mengi, biashara zangu ninazofanya hazinihitaji muda mwingi wala hazinilimit sana. Kwa hiyo pia nitashare na nyie hapa nafanya biashara gani kwa watu ambao mngependa kufahamu. Kwa hiyo nikasema sawa, why not? Nahitaji kufanya nini? Akasema nahitaji tu kuapply permit, nahitaji kujilipia mwenyewe tiketi ya ndege na kulipa accommodation, lakini ticket zipo. Kwa hiyo nikasema sawa, nikakata ticket siku hiyo hiyo, nikaanza kushughulikia permit ya kuishi pale, kwenda kuangalia mpira. Sasa kuna siku tunaenda kuangalia mechi, nadhani ilikuwa ni mechi ya Ufaransa na Tunisia nadhani. Sasa tunaenda kupanda train hivi na Monty. Monty akaniambia, "Bwana Musa, unajua mimi natamani sana kufanya podcast, lakini sijui nianzie wapi." Nikamwambia, wewe ni kijana mdogo. Yaani haitakiwi mtu uwe unatamani. Unajua kitu kinachoitwa wishful thinking ni kitu kibaya sana. Yaani unakuwa tu mtu ambaye una wish, lakini muda unakuwa unaenda. Kwa hiyo unaweza ukashangaa una wish kwa miaka 10, lakini ukiangalia hujafanya chochote. Nikamwambia kama una wish, haitakiwi una wish. Inatakiwa ni mtu wa action. Kwa hiyo why don't you take action sasa hivi uanze kufanya podcast? Akaniambia, "Da. Kwa nini unaniambia mimi take action? Unaonaje tuanze wote?" Kama nilivyosema, mimi muda wangu mwingi
Are we limited?
sipo limited sana.
Na nikaangalia kwamba ni kitu kizuri kwa sababu nina vitu vingi ambavyo mimi navifahamu na vitu vingi ambavyo huwa najifunza, lakini huwa nakaa navyo mwenyewe. Nikasema okay, hii pia inaweza ikawa ni jukwaa la mimi kushare vile vitu ambavyo nimejifunza, kushare the knowledge na experiences zangu. Nikamwambia sawa, tuanze. Sasa cha ajabu, nilimwambia tuanze, pale pale akasema twende kwenye mall
Tuanze kununua vifaa.
tuanze kununua vifaa, kwa sababu tena ile wishful thinking yeye mwenyewe alikuwa tena haitaki tena, tushaitoa. Kwa hiyo, moja kwa moja. Kwa hiyo instead ya kwenda kwenye mechi, tukaanza kwenda kwenye
Kwenye mall kwanza.
tukaanza kwenda kwenye mall kwanza. Kwa hiyo tumeenda pale kwenye mall, tukanunua mic, tukanunua stand, tukanunua card. Tukasema sasa hapa tuta tukaanza. Tukifika Bongo tutachukua tu kamera, kwa sababu mimi nilikuwa na baadhi ya cameras.
Okay.
Kwa sababu napenda sana kusafiri. So huwa nikisafiri napenda kuchukua memories na nini. Kwa hiyo nilikuwa na kamera kama tatu. Nikasema okay, tutatumia kamera zako Mussa tatu, lakini pia tutatumia nini? Simu. Tunaweza tukaanza hivyo hivyo. Lakini cha muhimu tushakubaliana kwamba tutaanza, basi tuanze. Kwa hiyo Monty anaishi UK, kwa anasoma kule. Akasema mimi nikirudi tu immediately tunaanza. So yeah, after one month tushaangalia World Cup, tushamaliza. Kama unavyojua Argentina alimpiga Ufaransa kipigo kimoja kikali sana.
One of the best World Cups.
So yeah, Monty karudi, bro, tuanze. Ni hapo tunaanza brother, tuko wawili.
I mean, alivyotoka World Cup alirudi UK, alikuja Bongo?
Alitoka World Cup arudi UK, alafu ndo akaja Bongo.
Aha, ndo akaja Bongo.
Kwa kaja Bongo, bro, hatujui kuedit, sijawahi kuedit, sijawahi kuongea mbele ya kamera, sijui chochote, lakini nikasema tuanze. Sawa?
Yeah.
Bora hata sasa hivi una kamera mbili nzuri, una taa, una nini, naona pale kuna TV, yani mic umejipata.
Episode zenu za kwanza mimi nimeziona, kwa nakuelewa anachoniambia kabisa.
Tulikuwa tunakaa chumba hakina hata AC. Umeona hata hapa AC. Nakumbuka siku ya kwanza tumekodi taa kwa jamaa mmoja anakodisha taa.
Yeah.
Nakumbuka tumekodi taa, tunarekodi. Taa ilikuwa inatupiga ile.
Joto.
Mpaka Monty akaanza kutoa damu puani.
Ai.
Ndio joto hilo yani.
Joto hilo.
Lakini tumekishakubaliana tunaanza. Kwa acha tu tuanze. Tunarekodi tupo wawili. Kamera ikizima, mimi nainuka naenda natega kamera. Hivyo sauti imekata, tunaanza kuangalia sauti inaingilia wapi. Haya, kuedit Premiere Pro ni kitu gani? Umeelewa?
Yeah.
Lakini fast forward tushaanza, mpira umeanza kuroll. Nakumbuka mara kwanza tulianza sisi wawili tu, tulikuwa tuna wageni kwa sababu hamna mtu yeyote alikuwa anataka kuja kwenye chumba kama kile. Kilikuwa kichafu, kina joto kali.
Kufanya nini?
Kwa kila mgeni kila mgeni alikuwa anatukataa baba.
Wewe mwenyewe unaona aibu.
Lakini sasa hivi we thank God tuna timu ya watu wengi.
Yeah.
Tuna timu ya watu 8.
Wow, that's a big team, sir.
Kwa hiyo tuna watu ambao mtu personal assistant kazi yake yeye ni kutafuta tu wageni mpaka anahakikisha mgeni ametufikia.
Kubook wageni.
Tuna director, tuna watu wa graphics, tuna operations manager, tuna watu wa mtu kwa ajili tu ya business development, na hao ni watu ambao ni full time.
Wow.
Bado wale watu ambao part time, kama wewe fanya hiki leo, fanya hiki. So yani imekuwa ni platform ambayo inaelimisha watu, lakini pia imewapa watu wengine ajira ambao wana malengo kama sisi, wanahudumia familia zao.
Kabisa.
Yeah, so we thank God.
Naomba tuanzie kwenye the fact kwamba kama hivyo changamoto ulivyokuwa mmesema kutafuta wageni mwanzoni walikuwa hawaelewi mnachokifanya. Na naamini kipindi mlikuwa mnaanza direction ilikuwa iko clear.
Ndio.
Yaani ilikuwa mjui nyie mnafanya kwa sababu mlitaka kufanya, ila bado hamkuset direction, labda baada ya miaka 2 this is the goal. Naelewa? Na naamini vitu kama hivyo muda mwingi unakuta unakata tamaa njiani au mnapoteza ile momentum mlioanza nayo.
Kweli kabisa.
Ukishaanza kuona changamoto ya kuedit umeshindwa hivi, natumia muda mwingi, unajikuta unataka kuachana nayo. Mlishafikia hatua ya namna hiyo, na ilikuwa ni changamoto gani mlikutana nayo ambayo ikakufanya ise au tuachane na hii kitu nini?
Unajua kama unaogopa changamoto, basi haitakiwi hata siku moja usogelee biashara ya aina yoyote. Kwa sababu kama unafanya biashara basi lazima ukutane na changamoto.
Kweli.
Kwa hiyo nakumbuka sisi wakati tunaanza tulijitoa kwamba sisi tunafanya hichi kitu kwa ajili ya kusaidia watu, watu waone value.
Kwa hatufanyi kwa ajili ya pesa. Kitu cha kwanza, kwamba tunafanya ili mtu aje pale akae asikilize, aone, ah, leo nimeangalia MYOD Podcast, nimejifunza kitu fulani kuhusiana na marketing, nimejifunza kitu fulani kuhusiana na finance, au nimekuja hapa nimekuta mgeni Mwana FA ameongea point fulani fulani fulani, nimekuja nimekuta Bongozozo au nimemkuta Dr. Chenza kaongea vitu vya muhimu. Hilo ndio lilikuwa lengo, kwamba tusaidie watu. Kama kuna pesa itakuja, itakuja baadaye. Sawa, lakini kitu kingine kikubwa, na changamoto ndogo ndogo, labda changamoto ya hela. Lazima uwe na hela, brother. Sisi podcast yetu mpaka sasa hivi tumespend zaidi ya milioni 30.
Kabisa.
Yaani mpaka watu wanaona inasimama, wanaona quality nzuri, kuna taa nzuri, kuna studio nzuri inatembea, tumeweka hela.
Inatembea
Lakini tumepata shilingi ngapi? Sasa nikakuonesha, yani tangu imeanza nadhani kama imeingiza zaidi ya 200,000. Ambayo hiyo naweza nikasema ni ad revenue. Yeah. Sasa tunaweza tukafanya matangazo, lakini makampuni mengi yanakuja kutangaza kwetu, naweza nikasema hayaendani na malengo yetu au na mission yetu.
na malengo yenu.
Sasa sisi tunaongelea mambo ya finance. Kwa unataka uje kutangaza chupi, brother. Hatuwezi kukubali kitu kama hicho.
Hata audience yenu hawataona kama vipi tena hapa haziingiliani.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine kama leo hii hapa, wewe umenialika mimi hapa, nikamwambia brother, sawa nakuja, lakini nimepata kipengele, tusogeze muda mbele.
Yeah.
Hiyo ni changamoto.
Kabisa.
Unaweza ukamwalika mgeni akachelewa masaa 5. Kwa maisha wewe kazi zako zingine zote unataka zisimame msubiri mgeni.
Zitakuwa zisimame afike kwanza.
Kwa hiyo kuna hiyo changamoto. Lakini pia wakati tunaanza hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anataka kuja associate na sisi. Moja bwana, marafiki ambao mtu unakuwa nao ni ngumu sana kukusupport wakati unaanza, kwa sababu wengi wana feel embarrassed.
Yeah. Ni kweli.
Kwa sababu ukiangalia sisi episode zetu za mwanzo bro, ilikuwa ni kama takataka, ni uchafu. Kwa hata watu tunawafuata, oya, naomba unisaidie kushare bro kwenye Instagram yako, naomba unisaidie kupost huku na huku. Lakini hakuna mtu alikuwa anafanya hivyo. Lakini baadaye walipoona kitu kimeanza kuwa popular na nini, ndio wanataka na wenyewe kuwa part of it. Sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, sababu support is support. Kwa hiyo uwezo ukasema bwana wewe kunisupport mwanzoni unakuja sasa hivi, sikutaki.
Support.
Hapana, haiwezekani. So kila mtu anayekuja na mchango wake kimawazo, mtu kushare tu au ana kushauri bwana, kwa nini usimlete mgeni huyu? Hiyo pia sisi tunaikubali. Kwa hiyo changamoto ni nyingi bro. Nakumbuka kuna siku kuna mgeni alikuja anaitwa Given Edward. Brother, huyo mgeni tulimtafuta muda mrefu sana. Nadhani watu wengi ambao wanaangalia watakuwa wanamfahamu. Huyu jamaa bwana ni jamaa ashakuonana na Queen na akapewa zawadi, Malkia wa Uingereza.
Uingereza.
Ehe. Kwa sasa alipokuja siku amekubali bwana anakuja kufanya episode na nyie. Kaja fresh, tumefika studio, studio yetu iko mbali, Bahari Beach. Tumefika pale tunaanza tu kushoot, umeme ukakatika.
Nchi yetu no support unachokifanya.
Kwa mambo yako yanaweza kama yamenyoka, lakini upo kwenye nchi ambayo infrastructure.
I support infrastructure zake hazijakaa sawa kabisa.
Ehe. Kwa tunarudi kule kule nani ni secondary school, kwamba kwa nini hatuendelei?
Yeah.
Tunakuja poor infrastructure sijui.
For infrastructure point ni zile zile.
Point is lack of capital. Ya kwa mambo ni mengi brother. Nakumbuka kuna jamaa mwingine mgeni alinimind sana. Yaani mpaka leo namuonea aibu yani. Kwa sababu alikuja, tuliongea vitu vingi sana vya muhimu. Alafu mwisho wa siku nakuja kuangalia mic zilikuwa hazirekodi.
Ai, kwa quality mbovu.
Bro, tumekaa masaa 3 pale tunaongea. Lakini sauti haitoi kitu, haikuingia.
Haitoi kitu. Na sijui unamfuataje kwanza, unamwambiaje bana?
Kwa kazi bure. Na mfataji namwambia turudie. Kwa maana kwa changamoto ni nyingi, lakini usiogope changamoto. Kama ni kitu ambacho unapenda kukifanya, lakini cha muhimu zaidi ni ufanye kitu ambacho unajua hichi kitu kitaongeza thamani kwenye maisha ya watu. Yaani offer value kwanza and then uanze kufikiria hela. Sisi tumefanya hii kitu tulikuwa hatujawahi kuwaza hela. Hela haikuwepo hata on the list. Basi tunafanya kitu ambacho tunakipenda, tuna enjoy kufanya pale, lakini most importantly tunajifunza. Unaona kama mimi, kwa wewe nisingekutana na wewe bila podcast. Nina watu wengi sasa hivi ambao kikawaida hivi nisingeweza kuwafikia hata siku moja. Lakini na uwezo mimi leo hii nikamfuata Mohamed Dewji. Nikamwambia brother, naomba uje kwenye podcast yangu, na akakubali akaja. Na ni watu wengi sana ambao nimefanya nao hivi. Nimetoa mfano Mwana FA, nimetoa mfano Bongo Zozo. Wapo watu wengi ambao nimekutana nao just because of the podcast. Na ndoto yangu mimi siku nije kukaa pale na Elon Musk. Najua itachukua muda, lakini as long as nitakuwa hai na yeye hatokufa, one day atakuja kwenye MYOD Podcast.
Amen. Amen, tunaamini inawezekana. Ulichosema ni kitu kweli kabisa, sababu mimi mwenyewe kila siku huwaga nawaambia watu hii podcast naendelea nayo sasa hivi kwa sababu ni sababu inanifanya nikae na watu ambao wasingetaka kukaa na mimi kwenye meza moja.
Ndio.
Ningependa kujua kama hivyo ulivyosema, sasa hivi mmetumia zaidi ya milioni 30 na bado hamna returns. How do you see it being sustainable?
Unajua kuna njia nyingi ambazo zitatufanya tuingize pesa huko mbeleni. Kama nilivyosema, as long as tunatoa value, pesa itakuja tu. Mfano mdogo. Sasa wakati tunaanza, sasa hivi tuna miaka 2 tangu tunafanya. Lakini siku tunapost video yetu ya kwanza, ule mwaka wa kwanza, hatukuingiza hata shilingi 10, kwa sababu unajua YouTube ilivyo, inabidi ufikishe subscribers 1000 na masaa 4000 ya watu kuangalia content zako.
Yeah.
So mwaka wa kwanza hatukufika any of that. Tulikuwa tunatoa tu video, no one is watching, tunaangalia sisi wenyewe.
Mnaenjoy wenyewe.
Lakini kuna njia nyingi za kuingiza hela. Kwa mfano, the more unapata views, the more unakuwa unalipwa per view. So kwa uzuri wetu sisi tunafanya content za mambo ya finance, mambo ya biashara. Kwa hiyo tunalipa zaidi. Kuna msanii juzi nimekaa naye akanionyesha channel yake. Alikuwa analipwa $0.5 per thousand views. Yaani kwa urahisi ni kwamba kila views 1000 anazopata analipwa dola 0.5. Lakini sasa ukija sisi kwenye channel yetu, sasa sisi tunalipwa dola 5 per thousand views.
Per thousand, sorry.
Ehe. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo tutaingiza pesa huko mbeleni ili podcast iendelee kuwa sustainable. Lakini pia kuna watu mimi wanani approach kama nilikwambia, nataka kufanya matangazo, mtu anataka aje ni mhoji atangaze biashara yake. Hawa watu wote wanakuwa wapo tayari kulipia. Lakini sasa mimi nakuwa naona ni kitu ambacho bro, mimi siwezi, yani siwezi nika wa promote bullshit kwa audience yangu. Yani ni kitu kigumu sana, yani siwezi kukubali kwa sababu mimi sifanyi kwa ajili ya pesa brother. Yani nafanya for bigger goals. Kwa mfano, nimesema podcast haijaingiza pesa, lakini kupitia podcast tumeanzisha Connectors Club, ambapo Connectors Club inatulipa pesa nzuri, lakini bila MYOD Podcast kusingekuwa na Connectors Club. Kwa sababu Connectors Club ilianzaje? Mtu alikuja aka comment, bwana nyie mnaongelea mambo ya connection, mnaongelea mambo ya networking, kwa nini msifanye event? So from that one comment tukafikiria okay, tuanzishe kitu cha kufanya event kuliko tu tunaonana tuna wageni hivi, tuonane na watu wengi zaidi.
Nao pia waweze kupata kuonana na wageni wenu.
Lakini apart from that, kwenye hizo event zetu tulete pia wageni wakubwa ambao watakuja pale kufundisha baadhi ya vitu ambao watu walikuwa hawajui, na ndio maana tukaanza tukamleta Waziri Deogratias Ndejembi, tukafanya event nyingine tukamleta Musa Zungu, tukaja tukafanya event nyingine tukamleta Vusi Thembekwayo. Au ni miongoni tu ya watu ambao tumewaleta. Na sasa hivi tuna event nyingine kubwa zaidi inakuja, ni Tech Summit. Sio taka kuspoil, lakini unaweza ukatufollow pale Connectors Club TZ on Instagram ukafuatilia event inakuja. Lakini ni event ya teknolojia. Kutakuwa na teknolojia nyingi sana za watu ambao watazishowcase pale. Lakini pia kama mtu ana startup yake, let's say, anatafuta mtaji, sisi tutatoa mtaji kwa mtu mwenye wazo bora. Tutatoa shilingi milioni 5. Na tushafanya hivi kwenye event iliyopita, tulitoa milioni 1 wakati tunaanza. Lakini sasa hivi as we grow tunazidi kupata pesa, na kama nilikwambia, sisi lengo letu ni kusaidia watu. Kwa hiyo sisi kutoa hiyo pesa ni ku give back to the community. So itakuwa sustainable, lakini pia Kuna bidhaa ambazo tutazitangaza huko mbeleni. Kwa mfano mdogo tu, juzi nilikuwa nimevaa t-shirt akanipo kwenye podcast. T-shirt ya kawaida hivi. Ina ujumbe. Kwa watu kama wamependa ile t-shirt. Brother, huwezi amini watu kama 6 hivi wamenitafuta. Naipata wapi hiyo t-shirt? Kwa hiyo tayari ni opportunity ya kutengeneza hela.
Yeah.
Lakini as you know, penye watu penye fursa. As long as people are watching, you can sell anything. Sema tu we don't want to sell something that hakitowasaidia mtu. Yeah.
I mean, right now the current currency ni attention ya watu. So as long as mnaendelea kupata watu, mwenyewe ndo nachokiamini kwamba as long as you have an audience, njia za kutengeneza hela zitakuja, zitajichora zenyewe kama hivyo, just from a comment itajitengeneza yenyewe. But lately pia nimeona mnayo MYOD Media.
Yeah.
So do you consider MYOD kama podcast au kama media house in general?
Nakumbuka wakati tunaanza, tulianza kama podcast. Lakini unajua inabidi ujisajili BRELA, TRA kufahamu, uwe na kampuni proper ambayo imesajiliwa.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema tunasajili vipi podcast? Tukakwama hapo. Kwa ikabidi tusajili kama media. Lakini ukiangalia tunachokifanya ni media, sababu tuna produce videos nyingi kwa mwezi, tunakata shorts nyingi ambazo zinaenda viral kwenye TikTok, kwenye Instagram. So naweza nikasema ni media. Lakini pia hatufanyi tu kama podcast, pia tuna kwenye MYOD pia tunafanya marketing. Kwa tuna kampuni nyingi ambazo zinatulipa kuwafanyia marketing. Tunafanya social media management. Kwa hiyo nikasema it's a proper media house. Na pia tuna vipindi vingine kuachana na podcast. Kama sasa hivi tuna kipindi ambacho ni cha real estate. Tulikuwa tuna kipindi kingine kinaitwa NTD.
Yeah.
So basically I can call it a media, sio tu podcast kama podcast.
Okay. Ambapo how you want to put it ni kwamba itakuwa ni online media ambayo malengo yake ni kuelimisha tu, sio? Au anything just as part as since it's media, chochote kile.
Na nikisema media kwamba sisi tuna focus kwenye education and entertainment. Kama edutainment wanaita. So hatuwezi tukakaa pale tukaanza kuongelea mambo ya udaku, sijui Baba Levo kafanya nini au nani kafanya nini. Tunajaribu kuongelea vitu ambavyo mtu akikaa akivisikiliza ataelimika na ataburudika. Yaani tutaongeza kitu kwenye maisha yake, sio tu. Unajua watu wengi siku hizi wana scroll kwenye social media.
Yeah.
Social media yenyewe ni media. Ndio maana inaitwa social media.
Media.
Brother, unakuta mtu anaweza ka scroll kwa masaa 5 anatembea tu pale Instagram. Sawa? Lakini ukimuuliza posti 3 za nyuma umejifunza nini au umeona nini, hakumbuki. Kwa sisi tunataka tukate hiyo kwamba mtu akija kwetu aje ajifunze kitu ambacho ataenda kukiapply, sio tu akae pale aburudike apoteze muda wake. Ndio maana tunajaribu kutoa elimu ambayo ina tija. Ndio maana tunafundisha watu mambo ya marketing, tunafundisha watu mambo ya sales. Nimekwambia hapa juzi amekuja Bwana Salum Awadh, kafundisha watu jinsi ya kuwekeza Tanzania, jinsi ya kuwekeza kwenye stocks, kwenye bonds, kuwekeza kwenye real estate, kuwekeza kwenye kilimo. Kwa mtu ukija pale, hata kama huna mission, unakuja pale unapata connection. Unajua bana, mimi kama nina kibunda changu ili nikizalisha naweza nikaweka kwenye bonds, au naweza nikafanya kwenye kilimo, au naweza nikainvest kwenye real estate. Kwa tunatoa zile practical ways za mtu kuendelea mbele, sio tu unakuja pale kutafuta umbea.
Yeah.
Kama unatafuta umbea bwana, nenda kwa Mange Kimambi.
I mean, nakubaliana na wewe kwa sababu hata mimi kwa upande wangu ndio jinsi ninavyotaka iwe, kwamba iwe ni platform, sio lazima iwe ni host au na guest, inawezekana ni kitu specific, ila kitu ambacho unajifunza pale kinakuongezea kitu kwenye maisha yako.
Kweli kabisa.
Umesema Connectors Club imezaliwa na MYOD. Kwanza niwapongeze kumleta Vusi bro, that was a big thing.
Shukran sana bye.
Especially ina miaka mingapi? I
Connectors Club in less than 2 years.
think it was your third event, si ndio?
Yeah.
Hongereni sana, that was big. Can't wait tuone sasa hivi ataletwa nani.
Kubwa kuliko.
Exactly.
Sitaki kuspoil.
Sawa kabisa, but Connectors Club mpaka sasa hivi unaiona inaleta impact gani kwa watu?
Ukiongelea impact ya Connectors Club, brother, ni kubwa sana kuliko hata mimi nilivyofikiria. Kwa sababu wakati tunaanza tulikuwa tunafikiria kwamba watu watakuja, watajifunza vitu viwili vitatu, watu watakutana, wata network, wataondoka.
Tondo.
Lakini kuna vitu vingine, kwa mfano, kuna jamaa alikuja kwenye Connectors Club ya kwanza, akakutana na mwekezaji mkubwa sana pale, na huyo mwekezaji akampa ajira. Umeona? Kwa through Connectors Club amepata ajira. Huyo ni mtu baki ambaye nilikuwa simfahamu, mimi nimemjua Connectors Club. Mimi brother, na biashara yangu nyingine ambayo nafanya real estate. Through Connectors Club nimekutana na watu wengi sana ambao wamekuwa wateja kwenye my short term stays, lakini pia nimekutana na watu ambao wameweka kibunda, wameinvest kwenye biashara yangu. Hiyo ni through Connectors Club. Lakini pia kuna watu wengine ambao walikuja pale, kama nilivyokuambia, tumetoa mtaji wa mtu kwenda kuendesha biashara yake. Hiyo yote ni through Connectors Club. So impact ni kubwa, na kwa muda unaozidi kwenda nadhani kuna vitu vingi ambavyo hata mimi mwenyewe vitaendelea kunishangaza, ambavyo hata wakati tunaanza nilikuwa sijawahi kuvifikiria. Lakini ni kitu kikubwa sana. Unajua watu wengi washazoea bwana, wanaenda sehemu kuconnect bar. Watu wengine wana connect bar, watu wengine wanaanza kuconnect mpirani, watu wengine wanaanza kaenda kuconnect kupitia kucheza golf, watu wengine wanaanza kuconnect kupitia events za magari. Kwa hiyo tukafikiria tunafanyaje watu waje kuconnect, sio tu waje kunywa mapombe, sijui yani, watu waje kuconnect kwa kujifunza.
Positively, yeah.
Ndio maana tukaanzisha Connectors Club. Na ndio maana kama ulivyosema tukamleta Vusi. Watu washakuleta Vusi hapa before, lakini haikuwa kubwa kama sisi tulivyofanya. Na najua Vusi bwana ni mfanyabiashara mkubwa. Na akasema kwa Afrika ni speaker namba 1, motivational speaker namba 1. Na kaja pale watu wengi wameenjoy, watu wengi wamejifunza mambo mbalimbali, na huwezi amini kuna watu wengi, naweza kusema zaidi ya 20% ya watu ambao walikuja kwenye ile event wametoka nje ya nchi.
Wamesafiri for it.
Kuna watu wametoka Botswana, kuna watu wametoka Malawi, watu tuwasaidia kubook hotel, tunawaambia na book hotel, tunawaambia nikija nitafikia wapi, nitafikaje. Watu walikuwa hawajui. Na kwenye VIP event pale tunaona nao watu wengi sana.
Ningependa kukuambia hivi, kuna mtu niliongea naye, nilikuwa nakaa naye, nikaongea naye akaniuliza kuhusu Connectors Club, nikamwambia mimi sijawahi kwenda kwenye event yao. Akaniambia siku ukipata kuongea nao uwaambie kwa nini wasijaribu kufanya event ambayo ina connect waajiri na waajiriwa, kwamba watu waje pale kama exhibitions za career exhibitions. Sasa mimi nimelirusha hilo, nyie mtaja mtakavyolipokea. Ila mimi ningependa pia kujua kwamba do you see Connectors Club iwe ni platform ya events tu kama hivyo mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, au there are some other things that are going to be coming?
So Connectors Club sio platform ya events tu. Yaani lengo lilikuwa ni connect watu, kupeana zile connection. Unajua watu wengi Bongo wanamuuliza bwana, hivi kwa nini wewe una mishe yote mjini hauendelei, upo upo tu? Atakwambia bwana connection. Sina connection.
Unatolea kisingizio sasa.
Sina connection. Kwa sisi lengo letu la kwanza ilikuwa ni kusolve hilo tatizo, connection. Na connection unaipataje kama unakaa ndani, wewe upo magetoni kila siku lazima. Huwezi kupata connection kwa njia hiyo. Kwa sasa sisi lengo letu ilikuwa ni kuwatoa watu magetoni, tuje sehemu tukae, tukutane, tujifunze kwa pamoja. Umeelewa? Wewe unaweza kuwa unajua kitu Carlton, mimi sikijui. Lakini tukakutana sehemu ukaniambia bwana Mussa, kwa nini usifanye hiki kitu? Sawa? Sio tu kuniambia, pia ukanifundisha jinsi ya kufanya kile kitu. Lakini pia kama nilivyosema, last event alipokuja Vusi, the main theme pale ilikuwa jinsi gani mtu anavyoweza kuanzisha biashara Afrika ambayo ita thrive. Kwa kama mtu hana connection, kija pale anajifunza, naweza nikafanya hivi kuanzisha biashara. Lakini ukiachana na hiyo, Connectors Club pia tunafungua ofisi mwaka huu, nadhani hiyo nitawaibia, ambayo itakuwa ni kwa ajili ya watu kuja pale ku network na connect, lakini pia tunakuwa tunafanya consultation ya masuala ya biashara, Kama mtu una idea, hujui uiwekaje, hujui ufanyaje au uanzie wapi, unaweza ukaja pale, tutakuwa na ma expert wa biashara ambao watakuguide ufanyaje, upite wapi. Unajua watu wengi shuleni wana vitu vingi sana tufundisha. Unafundisha algebra, unafundisha nini, lakini ufundishi vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia kwenye maisha kama kufungua biashara, mambo masuala ya kodi, sheria, vitu fundishwi.
Ndio maana tunaambiwa tuende VETA. I mean, ni kweli. I mean, elimu yetu iko theoretical sana na inakufanya ukija kwenye dunia uanze tena kujifunza upya instead ya kuendelea ulipoishia.
Kabisa kabisa.
Ningependa kufahamu from your side, ni somo gani kubwa uliopata from hosting this event?
Naam. Event ipi sasa unaongelea basi?
I mean, just host, being an event hoster, kuna vitu umejifunza from different people.
Okay. Sasa nikasema niongelee event ya mwisho ambayo tumefanya.
Okay.
Kuna msemo unasema you are as good as your last performance. Eh?
Yeah.
Yeah. So event ya mwisho bwana, kitu kikubwa nimejifunza kutoka sana sana kwa Bwana Vusi Thembekwayo ni kuwa intentional na kitu unachokifanya. Nikimaanisha kwamba yule jamaa bwana alikuja hapa kwa amejipanga. Nadhani kila kitu ambacho alikuwa anakifanya anakifanya kwa nia, hakifanyi kwa bahati mbaya, akitokea kwa bahati mbaya. Nakumbuka wakati tunamapproach alikuwa yupo very careful to every single detail. Kwa mfano, nakwambia bwana, mimi nataka nikifika Tanzania kwanza nipite VIP airport. Kutoka VIP airport nataka zije kunipokea magari ambayo ni G-Wagons. Na kwenye G-Wagon pale kuwe kuna pipi, kuwe kuna sparkling water. Kuwe kuna walinzi wasio na silaha, wao wamevaa hivi na hivi. Mnipeleke hoteli iwe 5 star hotel. Nikifika ukumbini nahitaji kutumia mic ya aina fulani, nahitaji cookies ziwe za aina fulani, nitaongea kitu fulani. Lakini kama mtu aliyekuja pale lazima atajua kama huyu jamaa alikuwa amejipanga. Yaani kila kitu ambacho kinafanyika hakitokei kwa bahati mbaya. So kitu kikubwa ambacho nijifunza ni hicho kwamba everything that you do, yani visitokee kwa bahati mbaya, lazima uwe umejipanga, uwe umeplan and then una execute hicho kitu. Unajua kuna watu bro wanaamka asubuhi alafu wana float tu kwenye ile siku. Mtu kumuuliza bwana
Chochote kitakachotokea, twende hivi hao, twende hivi hao.
twende. Yaani mtu kumuuliza bwana leo mfanya nini? Hajui. Au kumuuliza malengo yako ya kesho utafanya nini? Una ratiba gani? Hajui.
Yeah.
Sasa watu wanajua nimeamka, anafanya vitu kwa mazoea.
Yeah.
Nimeamka nishazoea, nimeamka napiga mswaki, naoga na kunywa chai.
Piga mswaki, naoga hivyo. Unajua kila mtu akiangalia event mlofanya hiyo ya Vusi, it was a success.
Ndio.
Na huenda mtaona ni simple simple tu, na mimi si ni kumtext tu kukusanya funds na vitu kama hivyo. Changamoto gani mlizipitia wakati wa kutengeneza au kuiarrange hiyo event mpaka imetokea vile ilivyotokea?
Unajua kuna jamaa bwana alinitafuta akaniambia, bwana, nyie kufanya event yenu ya Vusi ni kama msanii alitoa hit song.
One hit wonder.
So umeshatoa hit song. So what next?
What's next?
Utafanya nini? Unaelewa?
Yeah.
Hiyo ni changamoto moja kubwa sana. Kwa lazima mtu itabidi uangalie ufanye
Unakaaje pale pale
ukae pale pale au uende juu zaidi.
juu zaidi?
Lakini sasa ukiangalia kwa Afrika tushamaliza. Ukisha umemeta Vusi, unameta nani?
What's next?
Kwa hiyo ni changamoto moja kubwa sana ambayo sasa imekuja baada ya event. Lakini kabla ya event kuna changamoto nyingi sana. Unajua kuna muda mimi nitaka kukimbia dada.
Madeni au shida ni nini? Au unapigiwa simu, fanya hivi bwana, vipi?
Hata sijui nianzie wapi. Sijui nianzie wapi, lakini
Za mwanzo kabisa.
ya ngoja nianze mwanzo. Unajua event ya Vusi mpaka inakamilika imetukosti zaidi ya milioni 150. Kitu ambacho hatujawahi kukifanya before.
Before.
Na hiyo hela hakuna mtu alikuwa nayo mfukoni.
Umeelewa?
Mlipokuwa mnaanza.
Lakini tulikuwa tuna plan kwamba tutafanya hivi na hivi na hivi, tutapata hiyo hela. Sisi tunachohitaji ni kumconvince tu Vusi akubali kwamba nitakuwepo na atutengenezee ile video kwamba jamani, nitakuja Tanzania, nitafanya hii event.
Maana pia wengi walikuwa skeptical mpaka mlipopost video ya Vusi mwenyewe akisema anakuja Tanzania.
Lakini hata Vusi alipopost ile video kwamba nitakuja Tanzania, watu walikuwa skeptical.
Watu walisema AI nini?
Huwezi amini, zaidi ya nusu ya ticket zimeuzwa siku ya mwisho ambapo watu wameona Vusi katua airport.
Kwa watu walijua nimepiga na AI.
Yani Watanzania ndo unajua Tanzania walivyo. Mimi brother nishafanya event nyingi sasa hivi.
Yeah.
Unaweza kuwa una event yako umetangaza kwa miezi 4, unaitangaza unaitangaza, lakini 80% ya ticket ukauza siku ya mwisho.
Sasa
Yaani mpaka unafika mwisho unafikiri, ah, hapa nishafeli bwana. Alafu siku ya mwisho ndo ticket hizo watu wao.
nakuja.
Kwa sababu wakati tunaanza event ya Vusi, kitu cha kwanza mimi nishaenda South Africa na Vusi ni South Africa.
Yeah.
Lakini siku ya kwanza mimi nafika South Africa bro, nilipigwa tukio moja la ajabu sana la utapeli. Yaani kuanzia police airport ni matapeli, unapanda Uber tapeli, mtaani unaenda kwenye ATM tapeli.
Yani police. Yeah.
Kwani ni watu ni matapeli tapeli wale jamaa. Kwa sasa tunasema Vusi tunampataje? Ukimdm kwenye page yake hajibu. Tunampata vipi? Tuliwasiliana naye kupitia email. Tuliwasiliana na representative wake, lakini bado tukawa hatuamini.
Skeptical.
Tunatuma hela hii, atapokea kweli Vusi pesa? Kwa hiyo ilikuwa ni challenge ya kwanza. Kwa sasa ikabidi tutafute kwanza ofisi ya Vusi iko wapi. Kucheki online tukagundua bwana ofisi ya Vusi ipo Dubai. Uzuri tuna connection Dubai. Na jamaa yetu bwana alikuja Connectors Club, anaishi Dubai, ni mwanafunzi wa Dubai.
Yeah.
Kwa hiyo tukamcheki. Shout out to anaitwa Hamora hapa, jina la utani. Yeye mwenyewe ataelewa. Bwana Vusi kasema ofisi yake ipo sehemu fulani. According to online search, tumesearch online. Sawa, tuna mtu tunaongea naye, lakini tuko skeptical pia kama inawezekana sio Vusi mwenyewe.
Yeah. So, yeah.
Na Vusi huwezi kuongea naye kabla hujamlipa. Yaani ukishamlipa ndo anaanza kukusikiliza sasa.
Okay, unasema nini sasa?
Lakini before that utaongea tuna watu wake wengine hao. Kwa tukamwagiza bwana, nenda pale Dubai ofisini ukaangalie kama kweli tunalipa watu sahihi. Sababu kwa tumia account na kila kitu, lakini hatuna uhakika bado tunalipa.
Alafu baadaye mtokea mnaambia kimya, kwanza msikii chochote.
Unajua Vusi fee yake tu ya kuongea ni zaidi ya dola 30,000.
Mmetoa sasa alafu
Zaidi ya dola 30,000. Sasa unatoaje hiyo pesa bro, hujui unamtumia nani?
yeah.
Details umezipata online. Kwa jamaa akafika pale Dubai, kaenda pale hakuna ofisi. Umeona sasa? Hapo sasa tukawa tuna skeptical. Jamaa akasema ofisi yake iko Dubai, lakini hamna ofisi. Tukarudia tena, bwana Dubai mbona hamna ofisi? Tulihama bwana, ofisi yetu sasa hivi ipo South Africa.
South Africa. Ai.
Ipo South Africa. Kwa hiyo tukabidi tutafute mtu South Africa aenda kacheck kweli kuna ofisi. Unajua bongo bwana, tushazoea bwana, mpaka kitu tukione hivi ndio tunaamini.
Tukione hichi hapa wewe kweli.
Hatuaminiki mambo ya mitandaoni.
Tumechapwa sana. I mean, I feel like Afrika kuna wezi wengi sana, ndio maana watu hawatuamini mitandao.
Kinoma, kinoma. Kwa hiyo tukamwagiza mtu aende South Africa akatafuta ofisi ya Vusi. Kafika pale, sasa akakuta ofisi ipo lakini Vusi mwenyewe yuko wapi?
Mimi nataka nimuone yeye ndo niamini ofisi yake hii hapa.
Sasa nataka tumuone Vusi atupe neno lake bwana. Mimi ndo Vusi, kweli mnalipa hela, mpo sahihi. Nafanyaje? Ikabidi bwana tumDM kupitia page yetu ya Connectors Club. Bwana Vusi, tumekuja tunaongea na mtu fulani fulani fulani. Je, are we paying the right person? Akasema, akatujibu. Akasema yeah, you can proceed. At least tulipata ule moyo kwamba hii ni page yake, ipo verified na Vusi mwenyewe hata kama ni mtu wake lakini ni page yake, ameturuhusu na ameverify kama hizi account ni za kwangu. Lakini tukamuelezea bwana, sisi ni vijana. Ni vijana na tunafanya hichi kitu kusaidia vijana wenzetu. Kwa hiyo hatuwezi tukakulipa hii pesa yote sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba tukulipe deposit advance, alafu ututengenezee video and then baadaye tutakumalizia hiyo pesa. Uzuri bwana Vusi ni mwelewa, akakubali hicho kitu, akasema sawa. Tukasainishana na mkataba pale kama fresh, nitatoa video then 10 days before the event mtamaliza pesa. Kwa alitupa muda wa kujitangaza kupata watu. Kwa hiyo toa tule video, tukaanza matangazo sasa. Tukaanza matangazo, tunatumia ma influencer, tunatumia kina nani, tunarusha matangazo. Mwezi wa kwanza hakuwa na traction. Akasema tukuuza ticket hata zaidi ya 10. Na lengo letu ilikuwa tuuze ticket 1500. Ili at least to break even. Hela ambayo tunamlipa, hata kama tutapata faida yoyote, lakini at least tusiwe tumetoa hela mfukoni mwetu. Lakini hiyo hela ambayo tulitoa advance, unajua Connectors Club sisi tupo ni team, tupo watu wengi. Tupo watu wengi. Kwa kabisa sisi wenyewe tuchangishane.
Mjichange change.
Bwana, tuchange kiasi fulani fulani fulani, tupate labda dola 10,000, tumtumie mshikaji kama advance. Unajua mkiwa team ya watu wengi, kuna watu ambao ni risk takers na kuna watu ambao kifeli je itakuwaje?
Ah, wewe. Kabisa.
So tukasema jamani, kama wewe huamini hichi kitu, naomba ukae pembeni. Yaani kama huamini haimaanishi utatukatisha sisi wengine tamaa. Sisi tushaamua tutafanya, tutafanya, itafanyika. Kwa jamani, nani ambaye ana believe kwenye hichi kitu? Na kama una believe kitu, you have to put your money.
Put your money where your mouth is.
Kwa sisi wenyewe kwanza, kwa kuwa tunaamini hichi kitu, kila mtu atoe pesa mfukoni mwake, tuanze kazi. Kwa kuna watu walijitoa, kuna watu wakabaki. Wale waliobaki tukasema sawa jamani, tuchangishane shilingi ngapi ngapi? Toa dola 2,000, toa dola 2,000, toa dola 2,000. Utajua utaipata vipi wewe mwenyewe, kama utakopa utafanya nini?
Sasa
Lakini kuna incentives hapa bwana. Toa dola 2,000 kama tutapata faida.
magata kwa hivi hivi na hivi.
Kwa hiyo dola 2,000 yako ambayo umeitoa tutakurudishia na 20% kwanza wewe ambaye umetoa dola 2,000. Lakini kama utapata hasara basi bwana utakuwa
Ndo hasara uliochukua hiyo.
ndo hasara uliochukua, utakuwa umefanya charity.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu timu yetu kuna vijana ambao ni wazee wa kujilipua. As long as kuna plan nzuri ambayo tunaweza tukaifuata,
Yeah. Wanaelewa.
watu wanaelewa na wako tayari kuinvest kwenye kitu ambacho wanakiamini. Kwa sasa tukatoa hela, tukamlipa Vusi, tukaanza kutangaza. Tangaza inaenda, tunataka watu 1500 bro, lakini mpaka inafika nibaki siku 10 tukawa tumeuza ticket kama 200 tu. Kama 200 tu.
Hata nusu na siku 10 nimetakiwa mmalizie deposit iliyobaki.
By the deposit iliyobaki. Actually ilikuwa ni almost siku 20 kabla ya hiyo deadline. Kwa hiyo ilikuwa ni siku 20 before the event, lakini siku 10 kabla ya kumaliza. Tunafanyaje? Unajua kuna njia mbili za kuingiza pesa kama unafanya event ambazo sisi tunazifahamu na tunazitumia. Njia ya kwanza ni either uuze tickets. Njia ya pili upate sponsor ambaye atawadhamini kuwapa pesa kufanya event. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kupitia Connectors Club na event nyingine ambazo tumefanya za nyuma, kuna watu ambao tayari walikuwa washawahi kutusponsor ambao at least walituamini. Walituamini kwamba jamani, mimi nitajitoa kiasi fulani, mimi nitajitoa kiasi fulani. Kwa hiyo tulivyoona wana maji yametufika shingoni na hii event na haiwezekani. Sababu kumbuka hata zile hela ambazo tulikuwa tumepokea kwa ajili ya tickets tulikuwa tumezitumia kulipia ukumbi. Umeelewa? Kwa hapo sasa hatuna hela yoyote.
Yeah.
Tumetumia hela kulipia ukumbi, tumetumia hela kufanya marketing. Kwa sisi hapo mfukoni tuna kitu.
Kweupe.
Tunategemea bwana watu wanunue ticket ndo. So uzuri tuna connections, tuna marafiki wengine ambao tumekutana nao Connectors Club, wengine washa kutusponsor nyuma. Kabidi tuwafuate. Mtu wa kwanza tulimfuata GSM. Uzuri bwana, kuna msemo unasema bwana matajiri wengi wana roho nzuri. Na watu wanasema tajiri ni vigumu sana kwenda mbinguni, kwamba tajiri kwenda mbinguni ni sawa na ngamia Kuingia kwenye tundu la sindano, si ndio? Lakini hiyo mimi napingana nayo bwana.
Unabishana nayo.
Na mimi naamini kama maskini kwenda mbinguni ni sawa na tembo kuingia kwenye tundu la sindano. Unajua wana, ukiwa maskini ni vigumu sana kusaidia mtu.
Unakuwa na karoho fulani hivi.
Unakuwa na roho ya kukunja, unakuwa na makasiriko. Yaani unajua watu wengi ambao wanaiba mitaani huko inakuwa ni maskini bro. Watu wengi unasikia si nani kabaka kuku, si kabaka mtoto huko. Uweze kuta mtu tajiri na hela zake brother. Anafanya vitu vya ovyo kiasi hicho.
Ila wapo. I mean, wachache ila wapo, yeah.
Ni wachache. Wachache. Kwa hiyo tulivyo approach, nashukuru Mungu alikuwa very open to the idea. Akasema kiasi gani ambacho mmekwama?
Sasa?
Tukamwambia bwana kiasi fulani fulani fulani. Sawa, na uzuri tajiri akupa pesa, lazima na yeye anaangalia ana benefit vipi. Huwezi kumfuata tu mtu bwana, Carlton naomba pesa. Unajua pesa ni exchange of value. Pesa ina thamani.
Yeah.
Kwa hiyo you must give value to get money. Kwa sababu hata yeye katoa value ndio maana akapata ile pesa. Kwa hiyo hamnaga pesa za bure kwa kifupi.
Okay.
Kwa sisi tulikuwa tuna value proposition bwana. Ukitusaidia kiasi fulani tutafanya hivi hivi na hivi. Tutatangaza kampuni yako, tutakuweka pale. Pia kampuni kuna kitu kinaitwa corporate responsibility.
Yeah.
Kwa hiyo wakitoa pesa kusaidia sehemu fulani inakuwa ni moja ya mchango ambao kama kampuni imetoa kusupport mishemishe zingine za watu wengine za kijamii.
Sasa jamii.
Kwa hiyo tukamfuata akasema no problem, mimi nitachangia kiasi fulani kama sponsor, lakini pia nitanunua ticket kwa wanafunzi 300 wa vyuo vya Dar es Salaam waje wajumuike na wenyewe wajifunze kupitia Vusi Thembekwayo.
Hapo tiketi 500 zishauri.
Kwa alivyosema hivyo, alivyotoa hiyo kauli kidogo ilitupa nguvu, maana tulikuwa tushaanza ku execute plan B, na plan B yetu plan B yetu ilikuwa ni kuhama, sio kutapeli watu.
Yeah. Ndio hapo mnataka mkimbie da.
Mimi binafsi nikasema hapa event ikifeli, kwa sababu kumbuka watu wote ambao walinunua ticket
Hapo nategemea ni Vusi.
na kwa tegemea wamuone Vusi, na watu wote walikuwa wanawasiliana na mimi, kwa sababu mimi ndo namba yangu ilikuwa kwenye kila tangazo.
Kaka mtu anajua huyu ndo tapeli wa kwanza.
Na watu wote ambao wamelipa, mimi namba ya malipo ilikuwa ni ya kwangu mimi, mimi ndo nimeisajili.
Jina ni lako.
Kwa mwisho wa siku ingenuka, mimi ndo nilikuwa mhusika, kwa sababu watu wote wengine
Wangekaa kimya wasingesikika, wewe ndo ungeamua kuwachoma.
na timu ya Connectors Club, na watu wengi hawafahamu, karibia watu wote 90% hawaishi Tanzania. Na huyu anaishi UK, huyu yuko Marekani, huyu yupo Canada. Sababu wengi ni wanafunzi.
Yeah.
Wanafunzi ambao tukubaliana tu tumejikusanya tufanye kitu kwa pamoja. Kwa hiyo naweza kusema alivyotoa ile support yake GSM kidogo ilitusaidia, ikatupush sio tu kwa kile alichosupport yeye, hata kwa lile jina tukuwepo pale GSM. Ghafla kesho yake watu wakaanza kunipigia simu, bwana mna event nataka ni sponsor na mimi. Kwa sababu tuna watu wanataka na wenyewe wawe.
Wakae pembeni ya GSM.
So naweza kusema ilileta impact moja kubwa sana, kwa sababu since that day sisi tukawa tunaingiza tu hela brother. Huyu anakuja, bwana nataka ni sponsor fresh, huyu anataka ni sponsor fresh.
Tiketi.
Kwa simu zikasa nyingi.
Nyie ndo mkaanza kusema zimeshajaa sasa.
Ni kweli tulikataa ma sponsor brother.
Yeah. I mean, I could tell kwamba ikishafika tu bana naona haifai tena hii.
Kwa sababu zile poster tulikuwa tunatengeneza pale chini ndio kuna kama sponsor pale chini. Kwa sasa tumeweka sponsor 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 pale chini, space ikajaa. Sasa wewe unataka sponsor, tunakuweka wapi?
Kwa nini?
Tunakuweka wapi? Kwa ndio hivyo event ikawa successful. As I told you, watu wengi zaidi kama tiketi 700 tuliuza siku ya mwisho. No, like a day before, baada watu kuona Vusi ameingia Tanzania. Kwa mwisho wa siku tukawa tumeuza ticket mpaka ukumbi ukawa umejaa. Kama unajua JNICC, watu wanakaa chini, watu wanakaa juu.
Yeah.
Ukawa umejaa. Watu wamekuja brother. Sawa, naweza nikachukua hii fursa wana kuwaomba msamaha watu ambao walikuja wakasimama kwa sehemu ya kukaa. Kwa sababu kuna watu walipia hela yao bro, lakini wamekuja pale wamekuta full house, hata kwa kusimama hawana.
Pameshajaa.
Lakini hicho ni kitu ambacho naweza kusema pia ni changamoto ambayo kwenye event zinazokuja Itabidi tuisolve, tuisort. Tuhakikisha kwamba kila mtu anayekuja at least kuna mtu katoa hela yake akae comfortably. Lakini mwisho wa siku hata waliosimama wachache walalamika, lakini wengine walifurahi, walikuwa poa.
Ulikuwa poa.
Wakasema bwana tusingesimama sisi,
Angesema mwingine.
angesema watu mwingine.
Kitu kile kile, ni kweli. Cha msingi nimejifunza.
Kweli kabisa.
Ulivyokuwa unajitambulisha mwanzo, ulisema ni mjasiriamali na ukasema una biashara zako kadhaa ambazo leo utatushare na sisi tuzijue.
Ndio. Mimi ni mjasiriamali na mwekezaji.
Na mwekezaji, sawa kabisa. Sasa tuanze sasa hapo. Tuingie kwenye upande huo. Tungependa kujua unajihusisha na biashara za aina gani na unawekeza kwenye vitu vya aina gani?
Ukiwa mpambanaji, sometimes mtu anaweza kuuliza unafanya biashara gani? Ukashindwa kujibu. Kwa sababu ukiangalia vitu unavyofanya, list ni ndefu.
Listi ni ndefu sana.
Lakini tu utataja ile ambayo unataka watu waifahamu. So mimi basically kitu ninachokifanya kwenye biashara, nafanya marketing. Nikimaanisha nafanya social media marketing, nafanya digital marketing, nafanya pia marketing ya kawaida hii. Lakini nilichokuja kugundua katika uwezo wangu, nimeona mimi nina uwezo mkubwa wa kuwa convince watu wanunue kitu.
Sales.
Na uwezo wa kumconvince mtu aje, kama una duka, na uwezo wa kumconvince mtu aje dukani kwako. Lakini pia aconvert, kwa maana hiyo anunue bidhaa. Kwa basically mimi nafanya marketing, kumvuta mtu akipenda kitu, na sales, kuhakikisha huyo mtu amenunua hicho kitu. Kwa kila biashara ambayo nafanya iko based on that, kwamba na market na kuuza. Kwa mimi naamini economy inajengwa kwa kuuza na kununua. Mimi sijasomea marketing. Ni kitu ambacho nimejifunza mimi mwenyewe kwanza kutokana na kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ya wafanyabiashara. Mimi kuanzia babu yangu, bibi yangu, wazazi wangu wote mimi nilikuwa naona tu watu wanafanya biashara.
Hamna aliajiriwa.
Mimi sijawahi kuona ni mtu kwenye familia, labda mtu mmoja naweza kusema ambaye naweza nikamtolea mfano, lakini na yeye aliajiriwa yakamshinda akarudi kule kule.
Akarudi.
Akarudi kule kule. Kwa hiyo nasema tangu niko mdogo mimi nimeanza kufanya biashara niko primary, nakumbuka nipo darasa la pili.
No, biashara gani hiyo? Au ya mzee alikuwa anakuachia ofisi?
Biashara yangu mwenyewe yani nakumbuka niko darasa la pili nilikuwa naishi mkoani Mbeya. Sehemu yote ambayo mimi huwa nakuwa huwa naweza kugundua kwamba hii sehemu kuna kitu fulani naweza nikakifanya kikaniingizia pesa.
Kuna kitu fulani kimekosekana.
Yaani iwe nyumbani, iwe nipo shule, yani popote pale ambapo nitakuwepo. I'm sure hata sasa hivi hapa ukisema unifungie humu chumbani, mimi nitaingiza hela hapa. Hata nisipotoka nje yani hapa.
Tutakufungia siku, tutakupa challenge kama siku zinazofanya Mr Beast, tunakufungia ndani siku 5 utengeneze hela.
Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo naweza kusema naweza ndio ujasiriamali tunaita, eh? Una uwezo wa kukaa, kufikiria, kubuni kwamba kitu fulani kitaniingizia pesa. Kwa wakati niko mdogo, niko primary, nakumbuka tulikuwa tunaishi Mbeya na nikagundua kwamba bibi yangu aliletewa fridge na mzee, fridge kama zawadi. Naona sasa hivi tuna fridge. Nikagundua okay, hapa naweza nikatengeneza ice cream hapa. Kwa hiyo nilichokifanya nikawa nanunua ile mifuko ile kwa ice cream, nachanganya maziwa, naweka na flavor, natia kwenye mfuko, nazigandisha. Nimeenda kule nje kama nilivyosema ni marketing. Nimeenda pale getini, nimeandika bonge la bango.
Yeah. Barafu zinapatikana.
Barafu zinapatikana hapa. Kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunauza ice cream shilingi 10. Shilingi 10, lakini mwisho wa siku unapata hela.
Yeah. Kwa mtu kwa darasa la pili hiyo ni milionea.
Kwa umri wangu bro, niko darasa la pili na uwezo wa kuingiza kwa wiki hata napata hata 10,000. Bro, ilikuwa ni hela nzuri, yani ambayo hata mazao yangu alikuwa anakuja ananiomba mimi hela.
Milionea. Hivi Akamwambia nipe hiyo.
Bwana nipe hii, nipe hii, nipe hii. Kwanza akasema nimeanza nikiwa nipo mdogo. Nakumbuka pia hata nikiwa shule wakati nasoma pale Feza Boys. Nadhani watu wengi ambao wamesoma na mimi na watagundua, wananifahamu kwamba nilikuwa ni mtu ambaye muda wote na kitu ambacho naweza nikakuuzia. Nikiangalia watu wanapenda kucheza mpira, okay. Haya inabidi niwaletee jezi. Kunatoka shule naenda Kariakoo, najua jezi zinapatikana wapi kwa bei rahisi.
Nanunua huku jezi 7,000, 6,000, nakuja bwana hii 15,000.
15,000.
Kwa mwisho wa siku doing that unakuwa unapata hela. Lakini nadhani hicho ndo nimekuwa nikifanya mpaka leo. Sema sasa hivi nafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye Connectors Club, mimi ndo na deal na marketing, mimi ndo nafanya sales. Ukiangalia MYOD Podcast, mimi ndo na market. Kama kuna mtu yoyote anahitaji, kama kutakuwa na bidhaa yoyote ambayo tutakuwa tukiuza, mimi ndo nitakuwa nikiuza. Ukiangalia nafanya real estate, nafanya short term stays, mimi ndo na market, mimi ndo nafanya sales na kisha watu wamekuja. So nasema basically ni hivyo. Na deal sana na marketing na sales. Biashara sio marketing na sales tu, biashara ina vitu vingi, ina mambo ya accounting, ina mambo ya taxes. Kwa hiyo napenda zaidi ni focus kwenye vitu ambavyo navipenda kuvifanya na naviweza. Lakini hivyo vitu vingine na outsource kwa watu wengine, kwa sababu naamini kwamba siwezi kufanya kila kitu peke yangu.
Kabisa.
Lakini kwenye marketing na sales nadhani ndo engine ya biashara, na mimi ndo napenda kukaa hapo.
Nikupongeze, sijui niwe surprised kuanzia kufanya biashara ukiwa na miaka 2. I mean ukiwa from darasa la pili. Ningependa kujua like what was the drive ya wewe kutaka kufanya vitu kama hivyo ukiwa katika umri mdogo
Kama nilivyokuambia, sisi nimezaliwa kwenye ukoo ambao kila mtu ni mfanyabiashara.
ya biashara?
Kwa tangu niko mdogo nimekuwa nikiona wazazi wangu, wazee wangu wakifanya biashara. Naona wakihangaika. Nakumbuka kipindi hicho naona mzee wangu anatoka anaenda Malawi, anachukua sukari huku anakuja anauza huku, au anaenda South Africa anachukua magari anakuja anauza huku. Kwa hiyo nikaa na ile mentality kwamba ili upate hela lazima uwe na kitu cha kuuza. Na mimi kwa wakati ule nilipo nitauza nini? Namuona bibi yangu anatengeneza vitumbua, anafanya nini, anaenda anauza. Kwa through that ikanijengea ile mentality kwamba lazima niwe na kitu cha kuuza. Nakumbuka vijana wenzangu wakati tupo wadogo, watu wananiambia mimi nataka niwe nani? Mimi nataka niwe doctor. Ah, mimi nataka niwe pilot. Mimi nataka niwe nani? Mimi sijawahi kuwa na ndoto hizo brother.
Nataka kuwa muuzaji.
Mimi nilikuwa nataka nije kuwa mtu anayeuza vitu kwa faida. Nadhani na mpaka leo my mentality is still the same kwamba mimi ni muuzaji. Yeah.
Okay. Na unajua ukiongelea biashara na kama hivyo kununua kuuza, watu wengi watakwambia labda kwa sababu una mtaji au kuna mtu anakuwezesha. Unahisi biashara anaweza kufanya mtu yoyote? Au kweli lazima uwe na mtaji au uwezeshe?
Unajua mtaji ni muhimu sana kwenye biashara. Lakini ukiongelea mtaji, mtaji sio pesa tu. Umeelewa? Yaani mtaji ni capital.
Yeah, ni kaka.
Kwenye capital bro kuna labor, sawa? Kuna machinery, kuna hela pia.
Yeah.
Lakini haimaanishi kama hauna hela hauna mtaji. Yaani baadhi wewe unaweza kuwa na talent labda ya kuongea au talent ya kuconvince mtu, ya kufanya sales let's say. Ule uwezo wako tu mwenyewe hata kama huna hela ni mtaji pekee ambao unaweza kwa kuingizia hela. Umeelewa? Kwa mfano, unaweza ukatoka leo hii hapa, let's say ukaenda Kariakoo, huna hela yoyote. Ukaenda kwa mwenye duka yoyote pale, ukamconvince bwana, nipe access ya bidhaa zako, mimi naweza nikakuletea wateja. Ukatumia talent yako ile ya convince watu kununua, huna mtaji, huna duka, huna nini. Una convince watu, wanakuja pale wananunua, sawa, unapata commission yako. Hiyo itakusaidia mtaji kupata sa mtaji wa hela ili kuja kufanya vitu vikubwa zaidi.
Fungua duka lako mwenyewe.
Mtu anaweza kaume, watu wengi sasa hivi wamesoma, wamemaliza chuo, wanakuja mtaani, unakuta mtu anatafuta ajira, hana kazi. Lakini huyo mtu ana knowledge, ana skills ambazo anaweza akatumia hizo skills bila hata kuwa na hela, akapata hela. Kwa mfano kama sasa hivi kuna platforms nyingi sana ambazo watu wanahitaji watu wenye skills. Kwa mfano ukiingia labda kwenye kitu kama Fiverr, ukiingia kama kwenye Upwork, kwa mtu unaweza ukajifunza skill ndogo, let's say graphics design.
Upwork.
Ukaingia mule ukakuta watu wengi wana offer $5, $10 kudesign tu kiposter. Unaweza ukaniambia hicho kitu unahitaji mtaji wa hela kufanya hicho kitu. Unahitaji kujifunza ujue jinsi ya kufanya graphics, Ukafanya. Sawa, mtu anaweza kalalamika, bwana mimi labda najifunza wapi? Bro, ukiingia YouTube, ukiangalia leo how to create graphics. Kama upo serious, leo leo utaanza kujifunza na utakuwa una huo uwezo wa kutengeneza graphics.
Wewe ndio unashinda kuchagua.
Mtu mwingine anambia bwana mimi sina bando. So ni ushenzi bro. Yaani unaweza kuingia mtandaoni kuangalia udaku, lakini una bando la kwenda kujifunza skill ambayo itakuingizia pesa. Kwa kusema kwamba mtaji ni tatizo la mtu kufanya biashara, nadhani huko ni kujiendekeza tu. Ni kujiendekeza tu. Lakini kama kweli kwako ni tatizo, basi tafuta skill, tafuta ajira, uajiriwe, upate mtaji, uje kuanzisha kitu chako. Lakini sio lazima. Kama mtu mwingine bwana anapenda kutake risk, kuwa hapendi kutumwa, yani kuwa under mtu. So unaweza ukawa na skill yako, njia ni nyingi za kuweza kupiga pesa.
I mean, kama ulivyosema ni kweli. Mimi naamini ukiwa na connection tu inatosha. Unaweza ukawa wewe ndio unajua mizigo inapopatikana, ila mwenye mizigo hajui magari yanapopatikana. Wewe ndio ukawa connection wao. Ni kujiposition tu sehemu sahihi kutoka magetoni kama ulivyosema before. Umeelezea hapo kwamba upo kwenye real estate.
Ndio.
Ningependa tuongelee kidogo kuhusiana na real estate. Ulianzaje kwenye real estate?
Siku ya kwanza natamani kuanza kufanya biashara ya real estate ni siku ambayo nilitapeliwa na mtu wa real estate. Naweza nikasema changamoto niliyopata ndio ikanifungua akili. Okay, kumbe inabidi nifanye hivi. Nakumbuka wakati nipo chuo, mimi nilisoma chuo Uturuki. Nilisoma chuo Uturuki miaka miwili. Kwa changamoto zikatokea pale za kisiasa na mambo ya kijeshi, mambo kupinduana nini, ikabidi nihame Uturuki niende Cyprus. So nimefika Cyprus, kitu cha kwanza inabidi utafute sehemu ya kukaa. Chuo ushapata, upo nchi ya watu, unatafutaje sehemu ya kukaa? Kupambana kutafuta sehemu ya kukaa, sikuwa na pesa ya kutosha ya kusema nitakaa sehemu fancy au nini.
Yeah, yaani useme uchague sehemu nzuri.
Nilikuwa tu sehemu yoyote ambayo naweza nikakaa, nikajistiri fresh, mimi nitaishi nayo.
Stiri.
Kosa kila nikitafuta sehemu naona mtu anataka, nakwambia bwana nataka rent ya miezi mitatu, nataka deposit 2, nataka commission. Sasa nikawa najiuliza, okay, yaani mtu tu kunitafutia nyumba, sasa nalipa rent ya miezi mitatu, nalipa na deposit, inaeleweka. Natoa tena na commission ya mwezi mmoja. Commission inaenda wapi? Kwa mtu alinitafutia nyumba. Kwa nikaona okay, kwa hapa kuna fursa. Umeelewa? Sawa, nikapata jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa ni agent. Alikuwa ni Mzimbabwe. Mama akasema ni mtu ambaye alinitapeli.
Kwa nini awe Mwafrika?
Fresh, nimemlipa hela, nimempa hela. Mimi niliwaamini sana wa Zimbabwe kwa sababu sehemu ambayo nilienda walikuwa wapo wengi sana.
Yeah.
Wapo wengi sana, lakini nilikuwa na exposure ndogo ya kujua kwamba hao jamaa wana njaa na wana shida. Na kumbuka na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha Robert Mugabe. Nchini kwao kule kila kitu wamekuwa sanctioned, yani hawezi hata kutuma hela, hawezi kutoa hela kwenye ATM.
Oh, ai. Ai, ai, ai. Eh.
Kwa njia pekee yao kupiga hela ilikuwa ni kutapeli watu.
Pambania huko kwa watu juu kwa juu.
Maana kutapeli watu. Kwa jamaa aliniconvince kama mimi naweza nikutafutia nyumba, ukakaa vizuri kabisa. Nikampa hela bro. Hela yangu yote ambayo ya nyumba ambayo ilikuwa ita survive kwa miezi mitatu.
Ya nyumba.
Nikampa yeye. Na nikampa na deposit ya miezi miwili.
Ya kweli ulimwamini.
Umeelewa? Fresh. Kwa nimempa akapotea.
Na hiyo ni kipindi ndo umefika tu Cyprus.
Yaani ndo nimefika tu Cyprus. Yaani nimefika tu Cyprus.
Ai.
Na kitu kikubwa ambacho kinifanya nimwamini ni kwa sababu alinitafutia sehemu ya kukaa muda ambao natafuta nyumba.
Aha.
Sehemu ya kukaa ilikuwa tu ni chumba. Nilikuwa najiegesha kwa kifupi. Nilikuwa najiegesha tu.
Unajiegesha.
Kwa hivyo nitapeli, sasa nikaa sina hela, sina sehemu ya kukaa.
Nasema kujiegesha ni muda mfupi.
Napambana vipi sasa? Kama kwa nimefika hii nchi na fursa ya kwanza ambayo nimeiona ni hii ya mimi kutapeliwa, kwa nikaona mimi sasa naweza nikaanza kutafuta watu. Sio kwa lengo la kuwatapeli, lakini
Sijui kwa nini ndo kitu cha kwanza kuja akilini kama na mimi nitafute mjinga wangu mmoja.
sio kwa lengo la kuwatapeli, lakini ni kwa lengo
Eh.
La kuwasaidia kupata nyumba na kupata commission.
kuwatafutia nyumba, kuwasaidia kupata nyumba, kwa sababu nikaona okay, kama mimi nimekuja hapa nimepata shida sana kupata nyumba na nimetapeliwa, basi mimi naweza nikawa daraja la watu wengine kupata mtu trustworthy ambaye atatafutia nyumba kweli, atamlipa commission na atapata nyumba. Changamoto inakuja, mimi mgeni napata hii nyumba. Uzuri tunarudi tunaishi kwenye muda ambao ni very amazing, but tuna internet. Kwa nikaanza ku research kwamba ni platforms gani ambazo naweza nikapata nyumba ambazo watu wanakuwa wanazilist. Kwa nikatafuta, nikajaribu kuongea na watu mule, watu ma landlords, bwana mimi naweza nikakutafutia nyumba, nikakutafutia wanafunzi, wakawa wanakaa wanalipa. Usijali watu waharibu nyumba yako, tutakuwa tunakupa deposit mbili na kulipa rent ya miezi 6. Umeelewa? Lakini mimi najua hapo lengo langu nipate commission. Unakuta labda kule nyumba moja unakuta labda ni paundi 300 kwa mwezi. Kwa mwisho ukipata mteja mmoja kumweka kwenye nyumba una paundi 300 yako.
Paundi 300 yako imekaa.
Paundi 300 yako. So nilianza kutengeneza hela kupitia real estate bila kuwa na real estate, lakini nilianza kama agent. Kwa nikawa natafutia watu nyumba, wananipa commission. Kwa through that nakumbuka nilipambana, it took me 2 weeks kwa nikapata mteja wangu wa kwanza. Hiyo tu pesa ya kuwa broker la sana. Sababu huna bidhaa.
Haina kazi nyingi, haina kazi nyingi.
Huna bidhaa, una nini?
Haujaweka hela chini ili upate hiyo hela.
Nikaona kumbe biashara ni very lucrative. Nilipata hela zaidi hata ambayo nilimpa yule mshikaji alionitapeli, nilipata ndani ya wiki 2. Nikashukuru Mungu, nikasema basi sawa, hii itakuwa ni biashara yangu. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba nitapenda hata huko mbele nije kuwa broker, lakini niwe nafanya broker kwa ukubwa zaidi. Unajua ukiangalia matajiri wakubwa duniani ni mabroker. Angalia kwa mfano Jeff Bezos. Bezos ukimbreak down dalali, yeye ana platform ambayo tunaunganisha wauzaji na wanunuaji, yeye anapiga commission yake.
Hana product. Ana platform tu. Wenye mzigo na basi.
Sawa, ana products zingine nyingi ambazo zilikuja baadaye, lakini his main business ni hiyo.
Baadaye.
Ukiangalia Mark Zuckerberg, yeye yuko pale kama broker tu.
Yeah.
Huwa anatangaza biashara yako, wewe mnunuzi.
Mnunuzi.
Yeye kazi yake ni kuwapa ile connection, kuunganisha.
Kuunganisha.
So basically naweza kusema hivyo ndo nilivyoanza real estate. Lakini mpaka natoka Tanzania nilikuwa sijui kuhusu real estate sana. Nilikuwa sijui sana kuhusu real estate kwa sababu kwenye familia yetu hamna mtu ambaye nilikuwa namuona akifanya real estate, na watu wengi wanaamini bwana, si kujenga nyumba upangishe au ufanye nini, hapana. Wewe jenga nyumba ya kukaa. Apart from that fanya biashara zingine. Kwa nimeenda kule nadhani kanijengea hiyo mindset kwamba okay, naweza nikapata pesa kupitia real estate, sio tu kwa kuwa agent, pia naweza baadaye nikaja nika own real estate zangu, au pia baadaye naweza nikaa tunafanya consultation ya watu ambao wanataka kujifunza labda kuhusiana na agent. Mtu anataka kujifunza kuhusiana na kufanya labda Airbnb, naweza nikamcharge tu kwa kumfundisha. So kuna opportunities nyingi kwenye real estate, lakini mimi binafsi hivyo ndo nilivyoanza.
Na sasa hivi kama hivyo umesharudi Bongo, bado unafanya real estate.
Yeah.
Sasa hivi unafanya from which angle? Still the same kwamba unaunganisha watu au from what angle?
Kuna fact moja ambayo nilisikia lakini naamini ni ukweli kwamba an average millionaire anakuwa na at least 7 sources of income. Kwa hiyo naweza kusema mimi binafsi kupitia real estate imenipa sources za income nyingi tofauti tofauti. Nilianza kama agent, lakini mpaka sasa hivi pia nafanya kama agent.
Okay.
Lakini pia nina nyumba ambazo nadhani kuna watu wengi washakusikia kuhusiana na Airbnb au short term stays.
Yeah.
Nadhani wewe Carlton hauishi Dar, unaishi Arusha, ehe.
Arusha, yeah.
Umekuja hapa Dar, unataka ukae kwa muda mfupi, labda unataka ukae wiki.
Kwa muda mfupi.
Lakini huwezi kumfuata baba mwenye nyumba, na baba mimi nataka nipange nyumba yako kwa wiki. Umeelewa? Aya, atakwambia nilipe miezi 6, afu atakupa nyumba ambayo haina furniture. Kwa hiyo nikaona hiyo fursa kwamba kwa hiyo naweza hapa Dar nikawa na nyumba ambazo nimezifurnish, lakini nikawa na market kwa watu ambao wanahitaji nyumba kwa muda mfupi. So kila mtu anakuja hapa Dar es Salaam anataka kukaa hotelini au anataka kukaa lodge. Kuna mwingine anataka aje akae kwa mazingira ya nyumbani, lakini ajipikie, akae kwa muda mfupi.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu moja hapo ambacho nafanya. Kwa hiyo mimi ninachokuwa nakifanya, nakuwa nachukua nyumba kwa wenye nyumba ikiwa empty, na gharamikia Uifurnish. Ufurnish kuweka kila kitu ambacho mgeni akija atakihitaji. And then na kwanza nazi market. Instead of kupangisha kwa mwezi miezi 6, mtu kutaka kodi ya miezi 12, mimi atakuja anataka kwa siku, anataka kwa wiki, nakubali, lakini you have to pay bei juu kidogo. Lakini na watu wengi wapo willing kulipa hiyo pesa. Kwa hiyo hizo nyumba unakuwa unazilist kwenye platforms kama Airbnb, unazilist kwenye platforms kama booking.com. Kuna ma foreigners wengi wanakuja Bongo. Kitu cha kwanza anaangalia, anaingia kwenye Airbnb anatafuta nyumba.
Anakaa wapi?
Kwa kama una nyumba nzuri umeilist mule, inakuwa rahisi mtu kupata wateja kama hao. Kwa hiyo hiyo ni moja wapo. Lakini pia cha pili nafanya development, real estate development. Kwa hiyo kuna watu wanakuja, mtu ana project yako ya real estate ambayo anataka kujenga sehemu. Umeelewa? Mimi sijasoma real estate, but I have people, na team wapo ma engineer na team ya ma quantity surveyors. So through that tumekuja tumeform kampuni ambayo tunaweza tukakufanyia project yako hata hiyo ina ukubwa kiasi gani, tuka execute tukapata end product. Hata unataka kujenga gorofa, unataka kufanya nini, tunafanya hizo kazi. Lakini kingine niliona opportunity kwamba watu wengi kama hivi tumekaa naongelea, bwana, mimi nafanya biashara gani? Nafanya biashara ya short term stays, nafanya Airbnb. Unafanyaje fanyaje? Kwa mimi mtu nikishaona mtu una tatizo, ili kutatua tatizo lako lazima unilipe.
Malipo muhimu.
Kwa mimi wanaangalia watu wana shida gani, wana matatizo gani. Alafu na solve tatizo lao kwa pesa. Unajua pesa zipo mikononi kwa watu wengine. Kwa inabidi uwe na kitu, namna ya kupata ile pesa i change hands kutoka kwa mtu kuja kwangu. So basically mtu akija, bwana, nataka unifundishe kuhusiana na real estate. Nikamwambia sawa, mimi waza unakuja kwangu kutaka nikufundishe, unalipa 100,000 kwa lisaa. Hiyo ndo my consultation fee. Lakini utajifunza hiki na hiki na hiki. Nitakuelezea jinsi gani unasaini mikataba na landlord. Nitakuelezea jinsi gani unapata wateja. Nitakuelezea unaform kampuni vipi ya real estate. Nitakuelezea challenge ambazo mimi nimezipata, kwa sababu nimefanya hii zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Challenge gani ambazo nimezipata ili na wewe ujue jinsi ya kuzitatua. Kwa hiyo pia ni njia moja wapo ambayo naweza kusema napata pesa kupitia real estate. Kuachana na hiyo, sasa hivi natengeneza content za real estate, which hopefully pia itakuwa ni njia moja wapo ya kupata pesa. Yeah.
Sasa leo naamini utatupa madini bure. Mi
Just for Tips Podcast.
ningependa kuanza kwa kujua like changamoto kama ulivyosema kwenye upande wa real estate, especially from the way that you're doing it. Changamoto kubwa unazokutana nazo ni zipi?
Unajua bwana, huwa nasikia sikia kwamba watu wengi wanasema real estate ni passive income. Lakini mpaka uingie kwenye real estate ndio utajua kwamba real estate ina headache. Yaani mpaka pale umelala saa 9 usiku mteja anakupigia, maji bafuni hayatoki.
Vipi?
Maji bafuni hayatoki na mtu anataka kuoga.
Hapo na fundi sijui unatoa wapi mdogo.
Kwa hiyo kwenye real estate brother, kuna changamoto nyingi sana. Nakumbuka miaka tunaanza nilikuwa sina nyumba hata moja ambayo naweza kusema labda ni ya kwangu mwenyewe, nyumba hii ya kwangu na kwa napangisha. Kwa hiyo ilibidi sasa nianze kwenda kwa watu wenye nyumba na kwa convince, bwana, naomba unipangishe nyumba yako, lakini na mimi nitapangisha.
Na kwamba unamuelezea kabisa, sija baadaye akwambia mbona kuna mtu mwingine.
Nitapangisha. Na unajua watu wenye nyumba wengi hawezi kuruhusu kitu kama hicho.
Yeah.
Akishajua kama mimi nampangisha na atapangisha, nataka kujua yeye anapata nini. Nadhani hiyo ndo wabongo, changamoto kubwa ambayo bongo tunayo.
Hiyo ndo shida. Yaani hiyo ndo shida inapokuja.
Kama kuna nyumba nishachukuaga Masaki pale. Nimechukua nyumba, nimemconvince vizuri yule mwenye nyumba, bwana, mimi nitatumia nyumba yako, nitakuwa napangisha. Sawa, tumekubaliana fresh, na boy ilikuwa furnished kabisa, ina kila kitu, ina kila kitu. Lakini yeye akaona anashindwa kupata wateja. Kwa mimi nilivyoingia pale nikaa napata wateja, yani kwa mwezi napata wateja miezi mitatu.
Ukiona anashangaa.
Akaona huyu jamaa ananipa dola 1,000 kwa mwezi, lakini hawa watu wanachaji dola 2,500. Kwa nini mimi nisipate dola 2,500?
Naona
Na nyumba mimi ni ya kwangu, nimejenga mimi. Umeelewa? Kwa just from that akaja akaniambia, bwana, sasa hivi inabidi unalipa dola 2,000.
Anataka upate 500 tu.
Kwani wale 500 tu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja hapo, lakini kuna njia za kutatua changamoto kama hiyo, kwamba Mtu inabidi umlimit, inabidi usaini naye mkataba, inabidi uwe very open. Kwa mimi wakati naanza nilikuwa hata siangalii, bwana tunasaini tu mkataba wa kawaida, lakini nitakuwa nafanya hivi na hivi na hivi. So unazidi kufanya, I can say yeah, unazidi kujifunza. Lakini pia juzi kati hapa ilitokea changamoto, kuna jamaa alikuja kwenye nyumba, alikuja na mwanamke wake, sio kamtoa wapi, hawajuani. Kaja pale kabuka, ambaye bwana mimi naishi hapa. Yule mwanamke kaingia line, maisha si ndo haya. Na uzuri mimi nyumba zangu ninazo, ninakuwa ni very good quality at least, nakuwa nimeweka quality nzuri. Kwa sababu mwanamke akawa amemwamini, nadhani akawa pia ameomba, naomba unisaidie hela nikanunue kitu fulani, amempa hela, katoka akamwibia, kachukua simu, kachukua nini, huyo kasepa. Baadaye yule mgeni anakuja kudai sisi, bwana naomba nyie, jamaa aliniambia mimi hapa kwake, kwa mimi siondoke hapa, naita polisi hapa. Kwa hiyo ni moja pia changamoto ambayo ipo. Lakini pia changamoto nyingine, sawa, una nyumba unayo tayari, umeifurnish, una kila kitu, unapataje wateja? How do you market? Sababu hiyo ni issue nyingine. Kama unaweza kuwa una nyumba umegharamikia, unalipia rent, lakini no one is interested, au mtu haijui.
Haijui, that's the biggest problem.
Na ukiangalia sasa hivi ni biashara, siwezi kusema nafanya peke yangu. Imekuwa nadhani in the near future hata watu wenye nyumba wataacha kufanya nyumba hii kulipa miezi 6. I think the future ni hii, kwa sababu kama mwenye nyumba umejenga unaingiza, unachaji milioni 1, na mimi naweza nikaingiza milioni 1 hiyo hiyo kama wewe au zaidi kwa nyumba ambayo umejenga wewe. Kwa nini wewe baadaye usitake kujifunza ukafanya kama mimi? So I think in the future pia wenye nyumba wote wata move kutoka kwenye hizi long term stays kuja kwenye hizi furnished short term, kwa sababu kwa kawaida kwenye real estate mtu mpaka urudishe hela yako on average inaweza kuchukua miaka 10, lakini sasa unakuta ukifanya hizi short term stays unaweza kukuta in 2 years, 3 years mtu umerudisha hela yako. So kwa nini usubiri miaka 10 hela yako izunguke kati unaweza kurudisha hata miaka 2 3?
I mean, nahisi ni jana nilikuwa na pitapita social media, there was this, sijui nimeite educator mambo ya finance, alikuwa anaelezea kwamba kujenga nyumba unahitaji, sema ukataka kujenga nyumba ya miaka 50, ya miaka 50, milioni 50, alafu kwa mwezi tuseme rent ni 300,000. Wakapiga mahesabu wakasema mpaka urudishe ile hela ni miaka 14, I think. Alafu pia alikuwa anaongelea upande mwingine wa bonds, akasema ukiweka ile milioni 50 bonds, akawa anasema kwa mwaka returns ni 15%. Kwa hiyo yeye alikuwa yupo against kuinvest kwenye real estate, anasema bora uweke hela yako bonds kwa sababu return yake ni kubwa. Kwa upande wako wewe, what do you have to say from that angle?
Mimi nafanya vyote.
Yeah, exactly, that's the best thing.
Mimi na invest kwenye real estate, na invest kwenye real estate na pia na invest kwenye bonds. Kwa wasiofahamu bonds, bonds is basically kwamba unaweza ni unaikopesha serikali au unaikopesha kampuni and then inakupa, inafanya projects ambazo wao zitawalipa and then wanakuwa wanakupa return. Kwa mara nyingi kuja kwa serikali wanakuwa na guarantee, let's say kila bond inakuwa na coupon yake kwamba 15%. Watu wengi wana invest kwenye bonds. Sawa, unapata hela yako ndani ya miaka 8. Lakini watu wanakuwa hawa factor in inflation. Bro, milioni 1 ya leo ni tofauti na milioni 1 ya mwakani. Kama unavyojua Tanzania kuna inflation rate ya 3%, 3%. So siwezi nikasema directly kwamba bonds ni bora kuliko real estate. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kama wewe ni mwekezaji, at least inabidi uwe una diversify, kwamba some of your cash au of your investment unaweka kwenye bonds, nyingine unaweka kwenye real estate, nyingine unaweka kwenye vitu vingine, unaweza kuweka kwenye commodities, unaweza kuweka kwenye labda kwenye currencies. Yani uwe una diversify. Kwa sababu gani? Haya, unasema bonds ni bora kuliko real estate, kwa hiyo hela yangu yote naweka kwenye bond. Kuna mifano ambayo serikali zimeshindwa, zimedefault, zimeshindwa kulipa bonds. Kwa hiyo maisha tayari unakuwa ushapotea. Unarudi kule kule kwamba don't put all your eggs in one basket. So diversify. Lakini pia Kama nilivyosema, ni juzi nilikuwa na Bwana Salum Awadh. Yule ni financial advisor. Mimi sio financial advisor. Kwa hata hapa nachokiongea hiki ni maoni yangu ya vitu ambavyo nafanya mimi.
Ni maoni yako.
Kwa pia hata kwenye kuwekeza bonds zinaweza zikawa nzuri kwako wewe, lakini zisiwe nzuri kwangu mimi.
Malengo tu.
Inategemea vitu vingi, malengo yako, umri wako, kipato chako. Bro, mtu ana miaka 70 sasa hivi, siwezi nikamshauri, invest in real estate. Utapata return yako baada ya miaka sasa.
Ya wajukuu hiyo.
Au nunua Bitcoin. Sawa, kwa ina depend na risk tolerance, ina depend na umri wako, sehemu ulipo.
Unamchanganya.
So the best thing ni kudiversify. Yaani usitegemee tu kitu kimoja.
Kuna mtu nilikuwa nakaa naye, napiga naye story, akawa anaongelea life standards. Akawa anasema kwamba sasa hivi kutokana na changamoto za kutokupatikana kwa pesa, especially kwa vijana wadogo, ajira kuwa ngumu, watu kulalamika, maisha magumu, alikuwa anasema in the near future huenda watu wakashindwa hata kuafford nyumba. Kwa hiyo huenda biashara ya real estate itafikia muda ita crash kama 2008 ilivyo crash Marekani. Do you think that is a possibility ya kufikia kitu kama hicho?
Unajua real estate ilivyo crash Marekani, hiyo nasema mwaka 2800, mwaka 2008, yeah.
2008, yeah.
Haiku affect Marekani tu, ili affect dunia nzima, kwa sababu Marekani ndio ilikuwa nadhani ni kitovu cha uchumi.
Yeah.
Kwa hiyo makosa ya wachache ambao walifanya Marekani ikatoa affect wote. Nadhani Marekani real estate ili crash kwa sababu ya kwa jinsi ya mifumo yao ya kuwekeza kwenye real estate. Unajua wale kule bwana walikuwa wanawekeza kwa mortgage, na mortgage ni madeni. Alafu baadaye watu wote ambao walikuwa wana approve kupata ile mikopo ya mortgage wakaja waka default. Yaani huwezi kuniambia unakuja unanikopesha tu mimi kwa kuwa tu nimeomba mkopo unanikopesha. Hujaangalia historia yangu ya ulipaji, hujaangalia kama nina kazi ambayo itaweza kulipa zile rent, unakuja tu unanikopesha. Lazima system itafeli. So nadhani ndio maana walifeli. Lakini in the near future I think kama kitu kishatokea it's very possible kwamba kinaweza kikatokea tena. Kwa sababu hata hii 2008 no one saw it coming. Sawa, kuna watu wachache kama nani anaitwa Michael Burry aliona kwamba itakuja itatokea, but he was very smart. Lakini ni changamoto naweza kusema, hamna kitu ambacho ni totally risk free.
Straightforward.
Totally risk free. Kila kitu kina risk. Kwa nadhani hata kwenye real estate ni kitu ambacho kinaweza katokea kwamba soko zima la real estate lina collapse.
Inaonekana kabisa kwamba Bongo demand ya nyumba bado ni kubwa. Ingawa sasa changamoto ndio hiyo, je, hiyo demand hata kama ikiwa filled au waliobakia wanaweza kuafford nyumba hizo zitakazotengenezwa? Kwamba from the start ni kwamba sasa hivi nyumba zilizopo available ni 200,000, ambapo gap inaonekana kwamba ni nyumba 300,000 zinahitajika. Sasa sijui ni Tanzania nzima, sijui ni mkoa, ila that is the stats ambazo zilikuwa zimewekwa online. Mimi swali langu ndio nataka kujua, je, do you think hata kama waseme sasa hivi serikali ikasema hizo 300 tunajenga, do you think itakuwa ni a good idea kwa sababu itakuwa ina fill ile gap ya watu ambao wanahitaji nyumba?
Kwenye biashara yoyote, ukiachana tuna nyumba, mimi sijai kuona kwamba mtu mmoja anaweza akakidhi soko zima.
Yeah.
Yaani hata uwe tajiri vipi bro, yaani huwezi ukakidhi demand ya soko zima. So I believe hata serikali ikisema inajenga nyumba, bado kuna watu watakuwa hawana nyumba, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa watu wapya bro, watu wengine wanahamia. Kwa hiyo na nyumba ni basic need. Huwezi kusema leo hii una produce chakula cha kukidhi watu wote. Lazima kutakuwa kuna demand ambayo bado hujafanikiwa kuimudu. As long as dunia inakuwa, watu wanazaliana, so opportunity itaendelea kuwepo. Ndio maana hata watu wananiambia, kuna watu wengine sasa hivi wanaamini kwamba wewe umenionyesha hizo statistics, lakini watu wengine wanaamini kwamba real estate, nyumba ziko nyingi sana, siwezi kufanya real estate sasa hivi.
Nyumba ziko nyingi sana.
Lakini sio kweli.
Yeah, ni sio kweli for sure.
I believe real estate ina hela, na pia real estate ni ipo at least more secure kuliko labda biashara tu za kawaida za kuuza na kununua. Ina return ndogo obvious, kwa sababu as we know kama kitu kina risk ndogo, na return pia inakuwa ni ndogo.
Kwenye swala la risk, do you think ambayo haina risk kubwa ni hii ya kufanya short stay au ile ya kujenga ambao unatengeneza nyumba ambao unakuwa na nyumba ambayo ina appreciate in value kwa sababu ya ile land na vitu kama hivyo?
So short stays zina faida kubwa kuliko long stay, na short stay pia
Yeah. Okay. In the long term pia.
ina faida kubwa. Kwa hiyo ndio maana pia short stay zina risk kubwa. Huwezi kufanisha nini long stay na short stay, kwa sababu kama mtu unapangisha nyumba yako na lengo lako wewe uchukue labda kodi ya miezi 6 au kodi ya mwaka, obvious utachelewa kurudisha hela yako.
Yeah.
Lakini pia utakuwa umetake a very small risk. Lakini ukisema sasa ufanye short stay, kwa maisha sasa utaanza kufurnish, utaanza kufanya nini, utaanza kuweka TV, hizo zote ni risk. Unaweza kukuta TV imeharibika, makochi yamechanika, inahitaji repairs. Lakini ukiwa unafanya tu long stays, at least kidogo repairs zako pia zitakuwa ni chache, ni chache.
Ni kubwa lakini ndogo. Okay. I mean, naomba nikupe scenario alafu uniambie if it's a good thing. Kama hivyo tuseme mimi nikajenga complex yangu apartment hapa labda floor 3, 4, 5. Alafu mimi nafanya long term stay. Ila nachotaka mimi malengo yangu ni nyie mje mchukue hizo short term stay, mlete watu pale. Tuseme tukaifanyia labda sehemu kama Kigamboni ambao bado mzunguko sio mkubwa. Malengo yangu ni nyie mlete watu pale kwa kuna mzunguko mkubwa, alafu nije niuze ile complex. Do you think that is better than doing short term stay? Kwa sababu obviously the more mnaleta watu, value ya ile sehemu inaongezeka compared na jinsi mimi kipindi nimetengeneza kulikuwa hamna watu.
Hapo umeongelea kitu kimoja naweza kusema ndo kina maana zaidi, kwamba umeongelea kuflip. Ukishakuja kwenye real estate, flipping real estate ina faida kubwa kuliko holding real estate for a long time, kwa sababu ukihold real estate mpaka uje upata faida, kama tulivyosema, kama unapangisha long stays itakuchukua miaka 10 mpaka unaisha hela yako.
Average ni miaka 10.
Lakini ukisema unanunua leo una flip, unakuwa unapata faida instantly. Au unanunua leo unauza mwaka kesho kutwa, unakuwa unapata faida instant. Unaweza ukanunua leo nyumba labda milioni 50, alafu baada ya miaka 3 ukaflip ukauza milioni 70. Au tu ni biashara ambayo mimi pia nafanya, huwa naangalia sawa, naangalia nyumba ambazo watu wanaziuza ambazo zipo kwenye condition mbaya, ambazo naweza nikazifix, nika add value, nikaziuza for more. Sawa? Kuna watu wengi unakuta mtu anauza nyumba milioni 40 au milioni 30. Lakini ukiangalia hii nyumba unaweza ukaweka milioni 10 ukarenovate vizuri ikawa fresh ukauza kwa milioni 80. Maana kuona kama umenunua kitu ambacho watu hawakihitaji, kimechoka, unaongeza value kwa kufanya renovation, kupaka rangi vizuri, au kufanya garden, yani kuipamba hiyo tu vizuri afu flip. Kwa flipping is better than buying and holding for a long time. Sababu flipping inakupa zile quick profits. Kwa hiyo hata hela yako inakuwa inazunguka kwa uharaka zaidi kuliko tu kusubiri zile rent ambazo zinakuja kidogo kidogo. Na pia unapokuwa na flip unakuwa unapiga ndege, nasema unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa sababu ukisha flip nyumba yako ishakamilika, unasubiri kuuza, unaweza kupata mpangaji akanakupa cash flow.
Yeah, unakuwa unasubiria
Alafu baadaye ukiuza unapata return ya instant kwa sababu umetumia gharama ndogo lakini umeuza kwa faida kubwa.
kwa faida kubwa. Naomba nikuulize swali la mwisho kuhusiana na real estate, alafu tu call it a day.
Yeah.
Tumegusia kuhusiana na mortgage hapa tulipokuwa tunaongelea mambo ya crisis ya Marekani. Sasa hivi Tanzania kuna taasisi 29 zinazofanya service ya namna hiyo. Do you think it's a good service kwanza kwamba kwa kuna mortgage ya nyumba?
Yeah, it's a very good service kwa sababu sio kila mtu anaweza akatoka chuo tu ana miaka 25 akasema mimi najenga nyumba au mimi nanunua nyumba. Kwa hizo mortgage zinakuwa zinasaidia watu kuweza kupata nyumba.
Yeah.
Kupata nyumba bila kutumia hela nyingi, yani kwa kulipa polepole, yani ile kulipa taratibu.
Na, do you think everyone should get a mortgage? Kwa sababu nakuuliza hivyo kwa sababu school sio basic need, lakini nyumba ni basic need, lakini yule mtu wa hali ya chini ndo anayepata mkopo wa kusoma boom. Haangaliwi labda ataweza kulipa au vipi, yeye anapewa kwa sababu anatakiwa akasome, ila kwenye nyumba haipo hivyo. Ndio maana nakuuliza, do you think it should be kama boom ilivyo,
Kwamba kila mtu apewe mortgage.
apewe mortgage ya nyumba?
Nadhani hata kama ninge think kama ni kitu kizuri, nadhani kama ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu unampa kila mtu nyumba, kwa sababu bro, sio kila mtu anataka nyumba.
Yeah. Kwenye uchumi yeah.
Nishakutana na watu wanakwambia, bwana wewe jenga, mimi nitakuja nitakaa.
Nitaishi.
Kuna watu lifestyle zao hawezi kuwa na nyumba sababu anasafiri muda wote.
Ana hope tu.
Unaambia leo nipo Mbeya, kesho nipo Iringa, kesho kutwa nipo China. Mtu mwingine ni traveler, anaita msafiri kafiri. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu kama huyo awe na nyumba, huwezi kumforce mtu kama huyo awe na mortgage. Umeelewa? Na mortgage mara nyingi, ili upate mortgage lazima uwe na source ya income ambayo ni stable. Na mara nyingi huwa wanaangalia wewe una kazi. Una kazi. Kwa hiyo mortgage ni nzuri kwa wale watu ambao hawana pesa ya kutosha ya kujenga nyumba, lakini unakuta mtu anapanga analipa rent. Unaona, kwa nini nilipe rent wakati labda nalipa rent 100,000, lakini naweza nikaongeza nikalipa 120,000, instead ya kuwa tu rent ambayo imeenda imepotea kwenye nyumba, ni rent inakuwa kama nanunua pia ile nyumba. That's mortgage in a nutshell, kwamba mtu unakuwa unalipia mdogo mdogo, uko unakaa. At the end of the day ungelipa tu rent, lakini kwa kuwa unalipia mdogo mdogo, ile nyumba inazidi kuwa yako as time goes.
Okay, nimekuelewa sasa.
Ndio.
I mean, kwa kumalizia, do you have any words ambayo you'd like to say?
Okay. Yes, I have some words of wisdom ambao nadhani naweza nika share na viewers wa Tips Podcast.
Okay.
Nadhani pia ni vitu ambavyo mimi pia naishi navyo na vitu ambavyo na focus navyo kwenye maisha. Ya maisha sio magumu, maisha ni marahisi kama una focus kwenye vitu simple. Lakini kama unataka vile vitu vikubwa sana, hapo maisha yatakuwa magumu. Lakini binadamu tunahitaji vitu vichache sana ili tuweze kuwa na furaha, tuweze kuishi. So kwa mtu anayeniangalia sasa hivi, anataka kufuata ushauri wangu kwamba kuna vitu vichache vya muhimu kwenye maisha ambao ni cha kwanza ni afya, cha pili ni wealth ambao ni mambo sasa ya hela, sasa hapo unapambana, Cha tatu ni love. Hivyo vitu vitatu ukivicombine unapata furaha. Na kwenye maisha inabidi tu strive kuwa watu ambao tuna furaha. Sababu maisha bila furaha inakuwa meaningless. Kwa hiyo ukiwa na afya nzuri, ukiwa na hela ya kujikimu kama unafanya kazi, ukiwa na familia, ndugu, marafiki ambao mnashare ule upendo kati yenu, hivyo vitu nadhani is enough kwa wewe kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo instead ya kuanza kutafuta vitu ambavyo, kuchase vitu ambavyo haviwezekani au havipo au havi exist, to focus kwenye vile vitu vya muhimu vidogo ambavyo ni very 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 simple. Yeah. Nadhani huo ndio ushauri wangu ambao viewers wa Tips Podcast waishi nao kwa leo.
Tunashukuru sana. Kama hivyo, kama Harmonize alivyosema, kuna tofauti kati ya raha na furaha. Kwa hiyo tusitafute raha, tutafute furaha.
Yeah.
Thank you so much Mussa kwa kuja. Personally nimejifunza mengi kuhusiana na real estate. Nafanya real estate kwa udogo, kwa hiyo nimejifunza namna ya kwenda kuendeleza kwa upande wangu. Na yeah, naamini na wewe umejifunza chochote kitu. Till next time.
I hope nimeshare vizuri na nimeeleweka, maana hii ni mara ya kwanza mimi kufanya podcast kama mgeni.
Podcast kama mgeni. Sa mimi nimekuelewa.
Yeah.
Kama mimi nimekuelewa na mimi nimekuelewa pia.
Yeah, kama umeenjoy, then like and subscribe.
Kabisa. Thank you. Na usisahau pia kusubscribe kwenye MYOD Podcast.